Ibraah amepata show yake ya kwanza tangu aondoke Konde Music Worldwide, na ni show ya tour ya Billnass ambayo ameita Chuo kwa Chuo, akipita kwenye vyuo mbalimbali nchini Tanzania na kuwapatia burudani ama kuwapelekea show. So Ibraah ni miongoni mwa wasanii ambao Billnass aliwachukua na kwenda nao kule Dodoma na kutumbuiza kupitia hii tour yake ya Chuo kwa Chuo. Ibraah ameshare clip ya show hii wakati akifanya hii performance huko Dodoma, and then amemshukuru Harmonize kwa kuandika, "Shukrani sana kaka Konde, bila wewe isingekuwa rahisi hii kitu muziki. Nenga tajiri, nipe show nyingine nikutane na mashabiki zangu, nimemiss sana kuona nikiimba nao." Amemtag Billnass na akimalizia kwa kuandika kwamba hatujamaliza boss, simu ziite, Oya gang, it's a new family. Hashtag Oya gang chizi. Billnass naye amekuja comment hapa akiandika oya we. So nafikiri Oya Gang itakuwa kama maybe ni kama gang yake ambayo ameintroduce kwa sasa, ikiwa na watu ama washikaji ambao wanasupport kazi zake na kumpush ama kumsimamia. So labda huko mbeleni anaweza kuja kuifanya kama kampuni au maybe ameshaisajili kama kampuni, lakini aliitambulisha hii siku kadhaa nyuma na timu yake ya watu ambao atakuwa akifanya nao kazi ama wakimsimamia kwenye kazi zake kwa ajili ya kuanza safari hii mpya nje ya Konde Music Worldwide. So show yake pia imekuwa ni show noma sana. Ukitaka kuona clip ipo kwenye page yake ya Instagram, unaweza kaenda kujionea. Amefanya vizuri sana na amepokelewa vizuri sana huko Dodoma, ukielewa kwamba Ibraah amekuwa na hit songs nyingi sana, na hivi karibuni pia amekuwa na hiyo bahati ya kutengeneza ngoma ambazo zimependwa na watu wengi sana, na nafikiri imekuwa ni hamu ya mashabiki wengi sana kumuona akitumbuiza kwenye stage. And finally Billnass amemuona na kuamua kumpatia platform hii ya Chuo kwa Chuo, na Ibraah ameweza kufanya unyama sana. So nafikiri baada ya hapa pengine ataendelea kuonekana kwenye shows nyingi sana ambazo atakuwa akizipata. Niambie kwenye sehemu ya comments hapo una mtazamo gani, lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.